Karibu katika kipindi chetu ukiwa naye Mwalimu Mugalo, na leo ningependa kuzungumza kuhusu konsonanti. Konsonanti ni nini? Konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa mahali mbalimbali kinywani. Nakumbuka kwamba wakati uliopita nilisema kwamba irabu ni sauti ambazo wakati wa kuzitamka hewa huwa haizuiliwi mahali popote. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kati ya sauti irabu na sauti konsonanti. Mfano wa konsonanti za Kiswahili ni nyingi. Mojawapo ni sauti ch, sauti ny, sauti sh, sauti dh, sauti th, sauti ng na kadhalika. Kwa hivyo sauti ni nyingi sana za Kiswahili. Nakumbuka kwamba katika lugha ya Kiswahili hakuna sauti s, c, x na q. Tafadhali mniruhusu kutumia lugha ya Kimombo hapo. Katika lugha ya Kiswahili hakuna sauti C, X na Q. Vizuri sana wanafunzi wajue hivyo. Kwa hivyo katika kuainisha konsonanti kuna vigezo tofauti tofauti ambavyo hutumika, na vigezo vyenyewe ni kama: ya kwanza, mahali hewa inapozuiliwa. Hapo tunaangalia, je, tunaangalia sauti imezuiliwa kwenye ufizi, kwenye mdomo na kadhalika. Kigezo cha pili ni mkondo hewa. Hapa tunaangalia pua au mdomo. Pia kigezo cha tatu ni mtikisiko katika nyuzi sauti. Hapa ndipo tunapozungumza kuhusu sauti guna na sauti si guna. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mwanafunzi ujue hayo ili usaidike katika kujibu maswali katika lugha ya Kiswahili. Hiyo ni karatasi ya pili. Kuna konsonanti tofauti tofauti. Kuna konsonanti za mdomoni. Konsonanti za mdomoni ni sauti ambazo hutamkika mahali ambapo hewa inapozuiliwa mdomoni. Konsonanti za mdomoni ni kama p, b, m na w. Konsonanti za mdomo meno ni aina ya pili ya konsonanti, na hizi ni kama f na v. Sauti zingine ambazo ni konsonanti za menoni ni d, th, d. Sauti za ufizini au konsonanti za ufizini ni kama t, d, s, z, l, l, r. Konsonanti za kaakaa gumu ni kama ch, sh, y, ny na kadhalika. Konsonanti za kaakaa laini ni kama g, k, gh, gh, ng. Sauti za koromeo au konsonanti za koromeo ni kama h, ni moja tu h. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mwanafunzi wa Kiswahili ujue hayo, na natumai kwamba tutakuwa nayo katika kipindi kijacho. Asante.